Kama kuna wale ambao wanahitaji tikiti yetu, wawili, watatu, wanne, watano, zote tutahakikishia nyinyi kwamba mumepata nafasi ya kutosha, na wananchi wenyewe ndio wataamua vile tunaenda mbele. Pili, sisi kama Jubilee tumeungana na wale wengine katika upinzani. Tuko pamoja na chama cha DCP kinaongozwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tuko na Wiper inaongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Tuko na PLP inaongozwa na Mama Martha Karua, na DP inaongozwa na Justin Muturi, na DAP-K inaongozwa na Wamalwa. Sisi wote, sisi Jubilee tuko katika muungano huo na tutasimama pamoja. Tunahubiri kwamba sisi tuko katika hali ile ya one term, sababu tunataka kubadilisha uongozi wa nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hawa waungwana ambao walipewa kazi, kazi imewashinda. Ama mnaona wanaweza kazi? Wanaweza kazi? Kazi inawashinda. Na unajua vile Wakenya wanajua kazi ikizidi, muite Dr. Matiang'i, tuingie hapo, tufanye hiyo maneno, tutengeneze, tuhakikishe nchi yetu inaendelea sawa. Kwa hivyo tuungane. La wakati huu wa uchaguzi, ninawaomba ndugu zangu na dada, tutaona hawa watu hapa wengi, viongozi wengi wakitafuta kura, ninawaomba kwa unyenyekevu tuweke amani, kwa sababu Nakuru hii ni Kenya ndogo, ndio sura kamili ya nchi yetu ya Kenya. Kila Mkenya kutoka kila pahali popote anafanya biashara hapa, anaishi hapa. Tunataka kuishi kwa amani, tutafute kura na unyenyekevu, tuongee na wananchi kwa njia ya amani, tusigawanye watu wetu na tusilete mambo ya ghasia na shida kwa wananchi wa Kenya. Ya mwisho, nawaomba viongozi wetu wa serikali, hii shida tumekuwa nayo ya goons, ya watu wetu kupigwa kwa mikutano, sisi kama Jubilee tunasimamia amani. Tunaambia wafuasi wetu na tunaambia wale ni wanachama wa Jubilee, tusiingilie mikutano ya wengine tafadhali, kwa sababu kama hutaki kuingia kusikiza maneno ya wale wengine, kaa tu kwako na endelea na shughuli zako. Tusiingilie mikutano ya wengine ama kuleta ghasia, furugu katika mikutano ya kisiasa ya vyama vingine ama wale ambao hatukubaliani nao kimawazo. Vile vile tunaomba nao waheshimu mikutano yetu, waheshimu mipango yetu ya siasa na waheshimu wanachama wetu. Wanachama wetu wakiwa na mipango yoyote waheshimiwe. We do not hope that we are going to have violence na shida kwa yale mambo ambayo tunafanya sisi wote mahali tunaenda, interfering with offices, interfering with party leaders na wale wengine. Of course tunajua kwamba kukiwa na serikali ambayo iko na shida kama hii, wanalipa watu wengine, kuna wale ambao watakuwa betrayers. Mnajua hata wakati wa kupigania uhuru tunasoma historia wazee wetu wale walikuwa mbele, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaitwa home guards, wengine wanalipwa na wazungu kubetray wengine. Hata sisi tuko na watu wengi kama hao, wengine wawili watatu ambao watalipwa watu bure kama hao. Hao kazi yao ni kuwaonea huruma, lakini tuwaombee pia Mungu awaonekanie, waache ushetani kama huo, wasiingilie chama chetu, waache vitina kufuruga chama chetu, tuende mbele, tujenge chama chetu, tuwe tayari kwenda kwa uchaguzi tukiwa pamoja. Wananchi, mnakubaliana na mimi kwamba tuendelee mbele na amani? Nimefika hapa ya mwisho, nimeuliza hawa viongozi ambao wako hapa, tukiwa na wananchi vile tuko namna hii, na nyinyi mko hapa ndio mnapiga kura, nani anasema tunawezaje kushindwa uchaguzi nyinyi mkiwa hapa? Do you think we can lose this election? Hapana, tuko tayari. Wale wajiandae, waangalie hapa, tuko tayari. Nyinyi mko tayari? Tunangoja ile siku. Tafadhali enda chukua kadi, wale hawajachukua, tujipange, tuwe tayari wakati ule tunaamuka asubuhi na mapema kufanya kazi yetu ya kidemokrasia ya kubadilisha uongozi huu. Tumekubaliana kabisa na tuko katika mrengo wa one term. Tukae na umoja na amani. Ndugu yangu, mimi nakupongeza na tunarudi pande hii ya Bahati. Hawako hapa, wako nyumbani. Mwambie wao wanikumbuke. Fred Matiang'i yule wa Jubilee. Tunataka kuongoza nchi hii, kubadilisha nchi hii, kunyorosha nchi hii, kurekebisha shida ambazo sisi zote tuko. Na msipoteze imani. Don't lose hope. Najua SHA haifanyi, Watoto wengine ambao wako hapa grade 10 imekuwa shida, hawa kazi imekuwa shida kwao. Don't worry, don't lose hope. Help is on the way, tuko tayari. Na sisi tutanyorosha maneno, tutasafisha vile mnajua, itakuwa kama ile kazi tulifanya wakati tulikuwa kwa Ministry of Education. Ama namna gani? Si ndio hiyo kazi mnataka? Nionyeshe wale ambao shida hii ya mafuta kuongezeka hapa ni tuseme tu ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anatuona. Ni kwa sababu ya wizi na ufisadi wa serikali hii. Wakubwa wa serikali ndio wanataka kujitajirisha, wanaenda kuandika macontract pale ya uongo ya kujiongezea pesa. Ndio sisi tuko na shida ile tuko nayo saa hii. If they want a reason, this is why we want them out of office, kwa sababu wameleta shida sana kwa wananchi wa Kenya. Ama namna gani? Mnataka kuendelea na shida kama hii? Basi tukae tayari, tujiandae kwa August 2027, tufanye kazi, tujiondolee hii shida ya hawa. Mungu na awabariki, asante sana na mfike salama. Thank you very much.
Tuko kwa hii serikali ambayo itakuja kwa usukani 2027. Tumekubaliana, tumechoka kunyanyaswa, kunyang'anywa mashamba, kuharibiwa mali, na tumesema sasa sisi tutakuwa hapa. Wakenya, hakuna mahali mtaambiwa hamtaishi. Wanasema Rift Valley sijui ni ya kina nani, ati wakubwa.
Tena hebu tusalimiane hivi, salamu ya mapenzi. Asante, asante, asante. Basi wa Nakuru, na ninawaomba wale wengine tafadhali mnyamaze. Tumefika hapa leo, tulikuwa hapa juzi kuzungumza na nyinyi na kuendelea na mpango wa safari ya kubadilisha nchi yetu. Na mimi nakubali na wale wenzangu ambao wameongea kwamba huu si wakati wa kawaida katika jamhuri yetu ya Kenya. Tuko na shida nyingi, tuko tayari sasa sisi kuanza kuendelea mbele kubadilisha uongozi wa nchi yetu. Ni wangapi wanakubaliana na mimi tunahitaji kubadilisha uongozi wa nchi yetu? Asante sana. Na tunabadilisha kwa sababu kazi imekuwa ngumu kwao, wameshindwa. Nyinyi wenyewe mnaona shida tuko nayo katika idara ya elimu, mnaona shida tuko nayo kwa SHA, mnaona wafanyakazi wa serikali vile wanasumbuliwa na vile payslip yao imezidi kudidimia. Mumeona shida ya security katika taifa letu. Sasa sisi tunataka kushirikiana, tafadhali nawaomba, ili tupate mabadiliko katika uongozi wa nchi yetu ya Kenya. Hapa Nakuru, Nakuru hii ndiyo picha kamili ya Kenya, kwa sababu kila Mkenya ako hapa Nakuru. Ninawaomba tafadhali wananchi, hata tukiwa katika safari hii ya siasa, tuishi kwa amani, tuzungumze kama ndugu, kwa sababu sisi sote tunajua tunahitaji nini. Tuwe na usalama wa kutosha ili tuendeshe nchi yetu vyema. Tumekubaliana? Ya mwisho, sisi wote hasa vijana, kwa sababu hii ndio namba kubwa naona ya wale wako hapa, tafadhali tuchukue kura, tujisajili, tuwe tayari kuhakikisha kwamba tumepiga kura kubadilisha uongozi wa nchi yetu. Tumekubaliana? Na mimi nitashirikiana na hawa viongozi. Huyu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, yale ambayo alitendewa na vile ameweka nguvu zaidi ya kuendesha hii programu yetu ya kuhakikisha kwamba tunakamilisha safari ya kubadilisha nchi yetu, tutafanya hivyo. Nimeandamana na viongozi wengi.
Ni kule Kayole Nairobi, na kule Kayole tunasema one term. Na hapa Nakuru mnasemaje? Hapa Nakuru mnasemaje? Nani alisema vijana wapigwe risasi?